Vyeti hivi vihifadhiwe, labda huko mbele ya safari tukiwa na uwezo, hatimaye tunaweza tukaviandika na kuvigeuza katika maandishi ya electronic. Kuna sehemu nyingine ambapo tumefanikiwa kutoa vyeti vya electronic, lakini ni sehemu ndogo sana. Kwa mfano hapa tumeshaandikisha karibu milioni 8, watoto milioni 8. Hao ni watoto wa kuzaliwa tu chini ya miaka 5. Hatujaandikisha vifo, hatujaandikisha ndoa, hatujaandikisha watoto zaidi ya miaka 5. Tutafikia mamilioni.
Kwa kuona umuhimu wa jukumu hili, serikali ili iweze kupata takwimu sahihi na kwa wakati, lakini pia kuwapatia wananchi wake haki ya kutambuliwa na kuwa na kumbukumbu katika mfumo wa serikali. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa serikali, lakini na wadau wa maendeleo, serikali imeondoa ada kwa kundi la watoto wa umri wa chini ya miaka 5, ambapo sasa mtoto akizaliwa anasajiliwa na kupatiwa cheti bila malipo.
Kiukweli tunaishukuru sana serikali kwa sababu kwa miaka hiyo ya nyuma, japokuwa sisi wenyewe wazazi tulikuwa hatuwekei kipaumbele kufuatilia, lakini pia tulikuwa hatuelimishwi. Lakini kwa utaratibu huu ambao sasa hivi cheti kinatolewa bure, kwanza hakuna usumbufu, unaenda tu pale unatoa maelezo yako mwenyewe, unachukua cheti. Cheti ni kitu muhimu sana kwa sababu sasa hivi tunavyojua tumeona wanasajili mambo ya vyeti vya uraia, lakini cheti cha kuzaliwa, mtoto akiwa na cheti cha kuzaliwa pia inamsaidia kwenye shughuli zake.
Kwa tukio hili lililotokea la kusajili kupata vyeti vya watoto, kwangu mimi nimeliona ni rahisi na ni zuri. Tulikuwa tunaomba lisiishie hapa, yani kwa chini ya umri wa miaka 5, liendelee hata kwa watu wenye umri wa miaka 18, baadhi ambao wengine vyeti vyao hawana.